Tayari?
Eh.
Takbiri. Kwa Muislamu utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Eh.
Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ash hadu am la ilaha illa Allah wa
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Haya maneno umesema unakuwa Muislamu. Tunayarudia kwa Kiswahili watu wasije wakakosa kuelewa. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ila Mungu mmoja tu. Anakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu
Ee Mwenyezi Mungu.
niongoze. Ndugu yetu Dennis,
Nakusikia.
kipaza sauti uko nacho wewe, umesema unataka kuongea kitu.
Nakusikia.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kristo.
Wa kanisa gani?
SDA.
SDA. Haya, sasa ongea hiyo kitu.
Unajua
Alafu toe sauti kama mwanaume.
kuna kitu kinaniuma sana.
Sala, mimi nimejua
Wewe ni Muislamu, si ni ukweli?
kabisa, 100 kwa 100
Na umekuja hapa kuhubiri watu wajue ukweli wa Uislamu, si ni ukweli?
kabisa.
Na inakuwaje badala ufundishe watu Qur'an unawafundisha Biblia?
Mpa hiyo maiki msemaji.
Mwalimu,
Kitabu cha Nehemia 12:40.
Nehemia 12:40
Inakuwaje nifundishe Qur'ani na wala nisifundishe Biblia?
yeye imemuuma sana.
Ameumwa sana. Nilikwambia unaweka shindano mahala yake.
Vumilia lakini.
Wacha tutampa dawa hata umwa tena.
Haya sawa.
Unajua kila mgonjwa lazima atibiwe.
Nehemia 12:40
12:40 inasema nini?
inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao
Biblia inasema ndivyo walivyosimama mikutano miwili, kama vile unaona hapa kuna mkutano wetu tena chini,
nyumbani mwa Mungu,
ambayo hiyo mikutano ilikuwa nyumbani mwa Mungu.
yaani walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndiyo, na mimi Nehemia, mpatie rafiki yangu Dennis, unawajua mashehe?
Ana
Ngoja kwanza ni
Hapana, kidogo tu. Unawajua mashehe ni kina nani?
nawajua. Mimi najua washehe ni watu wako kwa Uislamu.
Wako hivyo washehe wako kwa nini?
Ha?
Kwa Uislamu, si ndio?
Ya.
Na Biblia, subiri kwanza tu namaliza.
Kwanza.
Na Biblia inazungumzia mashehe ambao wako kwa nini?
Haya, asante.
So sisi tunasoma Biblia kwa sababu pia Biblia inatuzungumzia sisi. Ni ati Biblia ni kitabu cha mashehe, tutaachaje kitabu yetu?
Asante. Sasa niko na swali kwako.
Ndio.
Wewe unaamini kwamba Biblia ni takatifu?
Simeandikwa hivyo.
Ni takatifu ama imeandikwa hivyo?
3:16 Timotheo wa kwanza. Wa pili ananiuliza kama naamini Biblia ni takatifu.
3:16 Timotheo,
Unajua lazima tuondoe huo watu wasisikie uchungu tena, akuwe na furaha akiona tukisoma. Soma andiko.
aya 3:16 Timotheo wa pili inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Inasema nini? Biblia inatueleza katika mafuhumu na msimamo wa Biblia unatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho.
na kwa kuonya watu makosa yao.
Mpe kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndani ya Biblia tunaamini.
Sasa nimeona ukisoma Biblia Kubali kwamba umekubali kwamba ni takatifu.
Ndio. Ndio.
Hilo kwanza tukubali hivyo.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu ni takatifu.
Ni takatifu.
Kila, unielewe vizuri, kila andiko ambalo limetoka kwa Mungu liko kwa Biblia ni takatifu.
Ni takatifu.
Ndio.
Sasa nimefurahi sana kwa hii mkutano yenu.
Kwa hivyo sasa uchungu umetoka, umefurahia sasa.
Uchungu yangu bado itaisha.
Haya basi tuendelee polepole. Hiyo ni malala tabu. Sasa kwa vile inapungua, tutakupatia chloroquine.
Sasa
Hiyo kiti iwekwe pande hiyo, huyo aondoke hapo. Wacha hiyo kiti hapo, wacha hiyo kiti hapo, Rashid. Nenda ukaombe nafasi kwa Waislamu hapo.
Okay.
Naam.
Mimi niko na swali kwako.
Ndio.
Quran sura Al-Baqara.
Hakuna Albara.
Al-Baqara
Albakara, unajua Albaka, baga zinauzako huko nini? Hotelini. Hii ni Albakara, sura Albakara. Sawa? Anasema Albaka. Unajua kule kwetu Kikuyu baga ni matusi.
65.
Karibu nianze kusema imetoka mpya. Suratul Baqara
Sura Albakara.
aya
Anasema anataka gani?
anasema 2 aya ya 65
Oh, Sabato.
mpaka 66.
Amekuja kwa Sabato.
Aya naye amepata profesa wa Sabato.
Hapo sasa uchungu wote zaidi kuongezea sindano. Unajua kuna mwingine akiwa na uchungu kama mama mjamzito akiwa na uchungu, inabidi azidishie uchungu iwe mingi ndio ajifungue salama. Huyu tunamuongezea uchungu. Tena mashini.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za walio wale na miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Na kwa yakini walioasi safi, mpatie maiki.
Ningependa nisome mwenyewe. Sijakubali wenye amesoma.
Haya, kusoma mwenyewe. Yaani wewe Muislamu anasoma Qur'ani, unaona hajasoma vizuri, na Muislamu anaheshimu Qur'ani, hawezi vuja.
Inasema hivi: na kwa yakini mmekwisha kujua wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ndio. Ndio.
Wale waliofanya nini?
Walioasi
Kwa kukosa kuheshimu Jumamosi.
Jumamosi.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalimu,
Ehe. Wadhalilifu, sio wadhalimu.
wadhalilifu.
Safi.
66.
Ehe.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao waliokuja nyuma yao, na tukaifanya ni
Ndio. Ndio. Ni mawaidha. Mawaidha kwa walio
mawidha kwa
mtu asome.
Sasa ndio nimekutoa, nimekupa red card.
hawataki mawaidha
Hiyo ni red card, utasoma tena hapo, msomee.
Hiyo ni red card.
Ameharibu. Qur'ani isomo hivyo.
Kwa hiyo tukaifanya adhabu hiyo kwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao, tukaifanya ni mawaidha kwa mchao Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ikawa ni mawaidha kwa wacha Mungu, mpe maiki.
Sasa nataka uniambie aliyokuamrisha wewe kuitunza Ijumaa ni nani, na Qur'ani nakubali uitunze Sabato?
Mimi situnzi Ijumaa ndugu yangu,
Ijumaa siwaoni msikiti.
wala situnzi Sabato.
Oh, wewe uliyefanya nyani?
Subiri kwanza. Andiko linaanza hivi, twende polepole tumfundishe Qur'ani. Unajua hii ni bahari kubwa, hiki ni chakula kigumu cha watu wazima.
kabisa.
Polepole, anza 65:1.
Aya 263.
63.
Na kumbukeni habari hii vile vile.
Wewe nimesema waze 25, 65 waliosoma.
Aya, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu.
Na kwa yakini, mpe maiki. Qur'ani ina Allah anaanza anasema, na kwa yakini mmekwisha kusikia habari za wale walioasi miongoni mwenu. Hapo Allah anazungumza na nani?
Anazungumza na walio wake
Kina nani hao anawaambia hivyo?
watungaji Sabato kwamba mmekwisha kusikia Miongoni mwenyu walioasi saba.
Miongoni mwao kina nani hao? Walikuwa kina nani?
Watu wa Mungu wanazungumziwa hapa.
Sasa ndugu yangu, Qur'ani ukitaka kuelewa usikimbie katikati. Anza mahala imeanza ndio uelewe Mungu anazungumza na nani.
Sawa na
63 msomaji. Sasa kisa kinaanza 63. Hapo ndipo utaelimika. Mimi siko hapo ndani, wala hakuna Mteso wala Mluya anazungumziwa hapo. Mungu anazungumza na kina nani? Sikiliza andiko.
Nakumbukeni habari hii,
Qur'ani isomwe kama gazeti, tunaingia katikati unasoma atiuelewe mpaka uanze juu uende chini ndio uelewe Mungu anasema nini. Teremka chini.
nakumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi,
Unasikia Mungu anazungumza na watu wanaitwa Mayahudi. Na kumbukeni habari hii vile vile enyi Mayahudi. Teremka chini. Ndio
tulipotoa ahadi yenu, ahadi ya wazee wenu katika zama za Nabii Musa
tulipotoa ahadi yenu na ahadi ya baba zenu katika zama za Nabii Musa. Kwa hivyo Mungu anazungumza na kina nani?
na Mayahudi
Kwa hivyo hao Mayahudi ndio walivunja Sabato, Mungu akawafanya wawe nini?
wale manyani wadhalilifu.
Kutoka 33:15, mpe maiki.
Kutoka
32:15.
32:15, 32:15.
Ndio. Ndio.
Subiri, unauma nikisoma Biblia. Inasema hivi: basi Musa akageuka
Ndio. Ndio. 35:12 nataka.
35:12.
Ama soma 28 ambayo wanapenda wa Sabato.
Aya Kutoka 28.
Ndio.
Inasema hivi: kumbuka siku ya Sabato uitakase.
Ndio. Anza moja.
Moja inasema Mungu akanena maneno haya yote, akasema mimi ni Bwana Mungu wako kutoka katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Ndio. Ndio. Niliye katika mpe. Kumbe hawa wanaambiwa wakumbuke siku ya Sabato. Walitokelewa Misri katika nyumba ya utumwa. Hao ni kina nani?
wa Misri, wa Israeli.
Waisraeli. Na ndio Qur'ani inasema hawa Waisraeli walioasi Sabato walifanywa kuwa nini?
Asante. Manyani.
Kwa hivyo sisi hatuko ndani wa Kenya. Sijui wewe sasa, wewe ni Mteso, Mluya ama
Oh, mimi ni mtu, wale walikuwa watoto wa Mungu.
wewe ni Mkenya, si ndio?
Asante, ngoja kidogo.
Wacha tusitumie Mteso ama Mluya. Si wewe ni Mkenya?
Asante.
Si wewe ni Mkenya?
Ya.
Una andiko lolote Mkenya ashike Sabato?
Niko nalo.
Nipe hilo nibatize.
Hebu tusome Waibrania 4:9.
Haya, isomwe. Mimi leo nikipata Mkenya ashike Sabato na batizwa hapa.
Waibrania
Na wakuje wa Sabato wote waungane pale. Sabato ya Wakenya kwanza ni Sabato ya G. White. Huyu ni mwanamke pia ameanzisha hii Sabato ya Jumamosi ambayo inafanywa Kenya, Uganda, Tanzania. Alianzisha 1860.
4:5.
Anaitwa Ellen G. White, mzungu. Huyu anafuata Sabato ya mzungu.
Hakuna
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu,
Ndio. Mpe maiki.
watu wa nani? Hao ni watu wa nani?
Watu wa Mungu.
Watu wote ambao wako duniani ni wa nani?
Sio wote wa Mungu, mpe huyo maiki. Msomaji, mwalimu, watu wa Mungu kila nani tumwelimishe huyu hajajua.
lazima,
Zaburi 135 andiko la 4, tumuoneshe watu wa Mungu kila nani. Yaani wewe Biblia ikitaja watu wa Mungu, unafikiria Wateso wako ndani? Unafikiria Waluhya wako ndani? Unafikiria Wajaluo wako ndani? Katika watu wa Mungu sisi hatuko ndani. Watu wa Mungu kina nani? 135 andiko la 4.
kwa sababu hawezi tumikia mabwana wawili.
Kitabu. Ndio. Wewe sikiza hapo kwanza, shindwe.
Inasema kwa sababu Bwana ameichagulia Yakobo
Ndio. Ndio. Kwa sababu Mungu amejichagulia Yakobo na Israeli
na Israeli wawe watu wake hasa anayo.
mpe. Biblia inasema watu hasa wa Mungu ni kina nani?
O, nyinyi sio watu wa Mungu.
Biblia hiyo sio mimi.
Ndugu yangu, ona.
Biblia inasema, rudia andiko msomaji, rudia andiko msomaji.
Sio sisi, ni Biblia.
Sisi tunasoma maandiko, imani yako kanisani, yangu msikitini, kujitetea kotini, statement police station. Hapa ni maandiko.
Kwa sababu Bwana ameichagulia Yakobo
Kwa sababu Mungu Naona anatoa kadi ya kliniki. Andiko inasema Israeli ndio watu hasa wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo Sabato ni raha kwa kina nani?
Kwa watu wa Mungu.
Ambao
Watu wa Mungu ni watu wote.
ni andiko ni nyinyi nyote.
Wewe sasa wacha nikwambie kitu kimoja na unisikilize vizuri kabisa.
Ndio. Na nakusikiza vizuri.
Hii Biblia imetoa onyo kwa mtu ambaye anaondoa na kuongeza.
Na mimi sijaondoa na nikaongeza.
Biblia ikisema watu wa Mungu imemaanisha watu wote ambao wanampenda Mungu.
Kwa andiko gani? Nipe, mimi nimekupa watu wa Mungu ni Waisraeli. Sasa haya ni maoni yako. Wapi andiko wewe ni mtu ya Mungu?
Sasa
Hata Mungu hakujui. Andiko lete.
ngoja. Siwacheleweshi.
Wewe tulieni huko Waislamu. Hii kazi yetu hii. Mimi na yeye pale. Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo.
Okay.
Barikiweni sana. Tulia kwanza. Hebu nione Wakristo wangapi wamefika jioni ya leo. Ai. Wapo.
Wapo Wakristo.
Naomba nimsalimie huyu pia mwenye shati nyekundu. Njoo, tulia kidogo tu narudi kwako. Njoo kidogo wewe.
Mkielewa.
Hapa lazima injili itembee. Malaba ni miaka mingi hawajasikiza injili ya Waislamu. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf Wabogo Mokolo Arab 9. Nampenda Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Alitoa kanisani akanipeleka msikitini. Na wewe?
Mimi kwa ACK.
ACK. Njoo salimia yule kijana.
Alafu Sheikh huyo pasta mlete hapa.
Pastor kuja hapa.
Asalimie watu wa Mungu pasta.
Karibisha huyo, karibisha huyo.
Karibu sana ndugu.
Alafu mchungaji akuje tumpatie kiti chake cha wachungaji. Karibu sana pia mchungaji. Hapa ni ukweli tupu, ni maandiko, usikimbie Biblia. Ndio unabebana kila siku ukienda kanisani. Ndio tunasoma pale, si nyingine. Ukuje na yako hata kama ni ya kiteso tutasoma. Patie hiyo mic.
Unaona
Ndio.
ile kuelewa yenye mnaelewa Biblia inawafanya mnashindwa kuelewa Biblia. Unajua Biblia huwezi ukaielewa without the Holy Spirit.
Wewe uko na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Mathayo 2:2 inasema nini? Maana mtu aliye na Roho Mtakatifu akiulizwa andiko lolote la Biblia analitoa off head. 2:2 Mathayo inasema nini? Inasema nini?
Kesi ndio sijajua.
Wewe una Roho Mtakatifu au una mtakatifu? Ungekuwa na mtakatifu ungejua Biblia inasema nini. Sasa sikiliza, Muteso, Mukamba, Mkisii, Mkikuyu haruhusiwi kushika Sabato. Pale 12 Kumbukumbu la Taurati. Nakupa maandiko. Ukienda huko ujue unaenda at your own risk.
Hakuna.
You fall seventh day at your own risk. Kanisa ya mama.
Aya 5:12 Kumbukumbu la Torati.
Ndio.
Ishike siku ya Sabato itakase,
Maandiko yanasema ishike siku ya Sabato uitakase.
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote.
lakini siku ya saba
Lakini siku ya saba
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Sikiliza shindano sasa. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao, hata binti asifanye kazi,
wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala kuku wala punda
hata mtoto anyonyagi siku ya Sabato.
wala mnyama yoyote aliye ndani ya malango yako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Peleka chini. Ndio, ndio, ehe, ndio. Na wewe unashika Sabato, ndio, wewe
Utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
mpe. Ndugu yangu, subiri kwanza.
Ngoja kwanza. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Hiyo ndio nimesoma hiyo.
Nakuuliza hivi, wewe kuna siku ulikuwa Misri? Ama Wateso mlitokea Misri? Kuna siku ulikuwa Misri?
Asante. Sasa sijawahi kuwa huko.
Na Biblia inasema anayeshika Sabato anakuwa alikuwa mtumwa, anakumbuka alikuwa mtumwa wapi?
Asante.
Wewe unashika Sabato Nini wewe?
Asante.
Maana Wasabato ni wale walikuwa Misri. Kuna Mteso, Mluya, Mjaluo alikuwa Misri. Kama ni Wajaluo tunajua wametokea pande hii ya Sudani.
Niko na swali.
Sijui Wateso mlitokea pande gani?
Asante.
Wada.
Niko na
Eh? Ethiopia. Ah, kumbe wametokea Ethiopia huko.
nimekuwa gani?
Kumbe hujatoka Misri. Mwenye kushika Sabato hao wametokea wapi?
Misri.
Na wewe?
Ngoja kidogo. Unajua umejiingiza kwa moto.
Nimegoja.
Sasa nataka kusoma hiyo ni amri ya Mungu 28 na tuielewe vizuri. Inasema hivi, mimi mwenyewe naisoma. Inasema hivi. Okay. Hakuna kuchanganyikiwa.
Soma tu.
Kutoka hii ni kwa
Unajua lazima iwe hivi. Huyu ukimwangalia amefika miaka 30 kwenda juu. Miaka yake yote msabato. Sasa ukija ukidunga sindano, unajua ugonjwa ukiwa umekolea sana, unataka sindano nyingi.
Okay.
Sasa yeye amepata ya kwanza tu.
Asante, nimeipata.
Ndio.
Inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako. Hapo kwa mtumwa ndio nataka tuelewe vizuri, kwa sababu huyu mtumwa hajawahi kuwa Misri. Okay, sasa ndio nilikuwa natafuta hapo. Kila mtumwa inaonekana hapo kumaanisha kwamba huyu sio Mwisraeli. Mtu yote mwenye sio Mwisraeli anaruhusiwa kutunza Sabato hata iwe yeye ni wa kabila gani. Na inaendelea kusema hivi, wala mchakasi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani yako. Jina mgeni, kama mgeni anaitunza Sabato, sasa huyu mgeni alikuwa Misri. Unajua wanazungumzia mtu mwenye amekuwa Misri, maisha yake venye anafaa kae.
21. 21.
Ngoja kwanza nimalize.
Hapo 21. Unajua wewe ile Mungu anasema wasifanye akiwa ndani ya Israeli asifanye, lakini wewe hauko ndani ya Israeli, uko ndani ya Kenya. Ikiwa Sabato itakukukuta ukiwa Israeli na wewe ni mgeni, pia wewe usiende kazi. Wewe unafahamu Kiswahili? Afahamu Kiswahili beta?
Nataka kuuliza swali.
Ndio.
Wewe umetufundisha hapa kwamba watu watoe viatu, si ni ukweli? Inakuwaje wewe umeona Musa ametoa viatu na wewe sio Musa, wewe unaona unaanza kutoa?
Mpe hiyo maiki. Imekuwaje nitoe Musa, nitoe viatu na Musa ametoa viatu na mimi sio Musa, inakuwaje niweze kutoa?
Wewe ulikuwa Musa.
Msomaji,
Mwalimu
kitabu cha Qur'ani.
20:11.
Hiyo kwanza, alafu tusome nini ile 10:80.
Nisome gani kwanza? 20 kwanza.
Soma 20:11 Suratul Taha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Basi alipofika akaitwa,
Basi Musa alipofika akaitwa, ee Musa,
ewe Musa, bila shaka mimi ndiyo Mola wako,
bila shaka mimi ndiye Mola wako.
basi vua viatu vyako.
Basi Musa anaambiwa vua viatu vyako.
Akawekwa katika bonde takatifu la Tuwa.
Hiyo ni Qur'ani 10:81.
10:81 inasema hivi, 10:81
Ehe. Ndio. Ehe.
walipotupa basi
10:80. Wakala Musa ya kaumi
10:84.
84.
Na Musa akasema,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi kama
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
kweli mpe. Kumbe Musa alikuwa anaongea na kina nani?
Nimekubali.
Qurani imesema Musa alikuwa anaongea na kina nani?
Hapana, Waisraeli.
Rudia tena.
Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa
Wakala Musa ya kaumi,
Shukuru sana, umesema alikuwa anazungumza na Waislamu, sijakataa.
Ndio.
Nataka tuelewane kitu kimoja. Sabato mwenye alipewa ni nani? Ulijuaje?
Sabato ilikuweko tangu zamani.
Tangu zamani, si ndio? Tangu zamani.
Tangu zamani.
Na wangejua kama wangejuaje sabato kama sio kupitia kwa Musa? Mungu alitumia Musa.
Hata kama ilikuja kutumia Musa, Sabato iliwekewa mipaka.
Kwa nini ikifika kwa sabato wewe unasema aliongeleshwa na Waisraeli, ikifika kwa kutoa miguu unasema kwa unakubali Mungu
Mpewe maiki. Kwa nini msomaji?
Mwalimu
Kutoka 32, nadhani 32:12.
Kutoka 32
Anasema kwa nini ikifika kwa viatu tunasema ni Waislamu, lakini ikifika kwa Sabato tunasema ni ya Waisraeli, sio sisi. Ni Biblia
32 32
12,
32:12 inasema hivi, kwa nini Waisraeli 11 Musa akamsihi sana.
ndio 11 31:12.
31 Bwana akanena na Musa.
Mkutano usinieleze vile nitauendesha. Hakuna shida, wewe niache tu nifikishe vile naelewa. Kama kuna ujumbe utapeana baadaye. Teremka chini.
Kutoka 31:12 Bwana Mungu
Ndio. Ndio. Usikuje kwangu kunieleza upungufu wa huyu kwa sababu pengine amekuwa mbishi. Hapana. Kama kuna upungufu wake ni wake, na vile namuona anajielewa, kile anauliza anaelewa. Unajua, utajua mtu ambaye hajielewi, anajielewa vizuri. Teremka chini.
Bwana akasema na Musa
Mungu akasema na Musa na kumwambia,
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
usiondoke, kisha nena wewe na wana wa Israeli.
na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Ndio, ndio, mpe, sio mimi. Biblia, Mungu anaongea na Musa. Mungu anamwambia Musa anene na nini?
na Waisraeli? Aliyetoa viatu alikuwa
Awaambie Waisraeli watashika nini?
sabato zake. Aliyotoa viatu alikuwa Mwisraeli ama hakuwa Mwisraeli?
Nani?
Aliyotoa viatu alikuwa Mwisraeli.
Si ni Musa akatoa, lakini nabii wa Mungu
Akalitoa viatu alikuwa Mwisraeli ama Muislamu?
yeye alikuwa Muislamu, Muislamu Muisraeli.
Alikuwa Mwisraeli. Muislamu Mwisraeli. Amri zinapewa Waislamu wa Israeli ama Waislamu wa Kristo?
Kuna mpaka Waisraeli saa hii duniani kuna Waislamu wa Israeli na kuna Wakristo wa Israeli wapo.
Asante. Ninakuuliza tena swali.
Ndio.
Wewe kabla ya Muhammad, ningependa unikotie kwa Biblia, hata babake aliwahi kuwa Muislamu kutokana na Qur'an.
Nani? Nani?
Ningependa kujua vizuri kabisa baba wa Muhammad alikuwa Muislamu.
Kwa nini? Alikuwa na dini, alifuata mila ya Ibrahimu. Mpe hiyo maiki. Msomaji, twende 661.
Mwalimu 661.
Kidogo tu.
Evelyn Atieno.
Evelyn. Aha. Evelyn ni Muislamu.
La hasha, ni Mkristo.
Wewe dini gani? Unaonaje mkutano ya Waislamu?
Iko sawa kabisa. Hata hivyo mimi niko ndani kidogo, lakini si sana. Mume wangu ni Muislamu.
Na sasa wewe hauoni kwamba ni hatari sana? Wewe ukiwa Muislamu na mume wako awe Muislamu, hii ni hatari sana dada yangu, kwa sababu mtoto atachanganyikiwa, sijui mtoto atafuata baba au atafuata mama. Unajua watoto wanatofautiana. Kuna mtoto ambaye hupenda baba zaidi na kuna mtoto ambaye hupenda mama zaidi. So watoto pia wanagawanyika, sio vizuri. Mimi naona dada yangu ni vizuri ukiwa Muislamu kama mume wako, kwa sababu njia ya kweli na ya haki itakayoongoza mtu katika uzima wa milele ni njia ya Uislamu. Wewe unaonaje ukifuata dini moja na mume wako? Sitakuwa ni raha sana.
Itakuwa ni raha, lakini si sasa hivi.
Kwa nini sasa? Ikiwa umemkubali bwana yako akiwa Muislamu, kwa nini ukatae dini yake? Kwani shingo ishawaipita kichwa? Shingo ishawaipita kichwa?
Hapana.
Dada yangu, ukibaki katika Ukristo ujue utakuwa umepotea kabisa, kwa sababu maandiko yanasema Yesu alikuwa Muislamu. Unamjua Yesu?
Ndio.
Alikuwa Muislamu, alikuwa anaenda msikitini. Wasemaje?
Wasemaje dada yangu, kuwa Muislamu rahisi hapo hapo ulipo, uko tayari nikusilimishe?
Sio leo.
Kwa nini sasa? Vijana Waislamu tujichunge sana, mambo ya kuchukua hawa jamaa bila kwanza kufuata dini, wallahi tutaulizwa na Mungu. Kwanza mpatie dada dini, alafu ndiposa umuoe. Hatari sana. Unaona anang'ang'ana, anakataa kufuata dini, mtihani sana. Ni vizuri sana dada ung'ang'ane ukuwe Muislamu. Kuwa Muislamu ni dini, tena Uislamu ndio dini ya manabii. Ni wapi pengine haujaelewa, pengine uko na swali la kutuuliza kama Waislamu?
Hakuna, but kila kitu nimeelewa iko sawa, but bado natafakari kiasi.
Unatafakari. Sisi hatutakulazimisha, bali ujue ni hatari. Ukiondoka hii dunia hujakuwa Muislamu, basi ujitayarishe kuwa chips za jahannam. Sawa?
Sawa.
Hiyo ni shauri yako. Wama alaina ila albalaghul mubin, juu yetu ni kukufikishia ujumbe. Nauliza nani, hebu nione Wakristo wangapi wako hapa? Upo? Habari gani? Naomba nikusalimie dereva wa nduthi. Njoo usalimie bana, hii maneno ya Mungu. Huenda Mungu akakuongoza. Hiyo hata haina shida, mimi naiangalia sana. Hiyo mtu akichukua tunamlaani, anaanguka huko mbele. Habari gani?
Salama sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Jafis Ledama.
Jafis Ledana. Ledama Mteso.
Yes.
Wateso mna majina magumu, najua sijakuwa hizi kaunti za Wateso. Hebu msalimie yule rafiki yangu Saidi. Huyu dada amekuwa Muislamu au bado? Umekuwa Muislamu? Naomba nimkaribishe. Njoo kidogo dada, naomba kuongea nawe kidogo. Wewe Muislamu? Sawa sawa basi. Sasa nikuache, pengine hata kama hujakuwa utakuwa tu. Patie mic. Habari gani?
Salama sana.
Umeniambia unaitwa nani?
Jafis Ledama Kunono.
Atija
Jafis Ledama Kunono.
Oletama Kunono.
Yeah.
We, majina mengine yanataka unguu. Sasa rafiki yangu Muislamu ama Mkristo, uko na swali la kuuliza Waislamu?
Kristo, kuna swali.
Ndio.
Kwa nini Waislamu mara kwa mara hawa waabudu siku ya Jumapili?
Ati hawaabudu siku ya Jumapili.
Ndivyo.
Hii Qur'ani 24:36. Sisi sikiliza kwanza ndani ya Qur'ani, alafu nikuelezee, nikupanulie swali lako vizuri.
24:36 Qur'an.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Waonekane
Waislamu waonekane
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu
ameamrisha zitukuzwe
ameamrisha zitukuzwe, na humo katika hizo nyumba litajwe jina la Mwenyezi Mungu, yani misikiti.
na umeitana jina lake, yani msikiti, kumtukuza humo asubuhi na jioni.
Waislamu tunaabudu Mungu siku zote mpaka siku ya Jumapili, yani from Monday mpaka Sunday ni siku za ibada kwa Waislamu. Kila siku ni siku ya ibada, lakini katika wiki kuna siku bora kuliko zote, siku iliyo bora kuliko zote ambayo ni siku Waislamu wanasema ni Idi ya wiki, ni siku hii 62:9 Qur'ani.
62:9 Qur'an.
Kumbe mna maswali mazuri na mnakaa huko. Teremka chini.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ndio. Maandiko yanasema, enyi mlioamini, enyi Waislamu, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu,
Kufanya hivi ni bora kwenu.
ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Mpe mic. Tunaambiwa kukiadhiniwa siku ya Ijumaa tuache biashara twende tukamtaje nani? Mungu. Sio siku bora kwa wiki Ni siku ya Ijumaa, lakini siku zote ni siku za ibada. Sasa Jumapili nayo, hawa ambao wanaabudu siku ya Jumapili peke yake hawajajua historia ya Jumapili, na hii ndiyo siku ambayo itakuwa siku ambayo Freemasons, unajua Freemasons, waabuduaji wa shetani, wanataka kuifanya kwamba ni siku ya kipekee ya ibada, ambayo ni siku aliabudiwa Mungu jua, jina lake akiitwa Nimrod. Waislamu wanamuita Namrudha. Huyu aliabudiwa ama ilikuwa subhanallah, ilikuwa anaabudiwa siku ya Jumapili. Nimrod alikufa. Alipokufa wakabaki wakimwabudu kwa mfano wa jua, akawa ni Mungu jua akiabudiwa siku ya Jumapili na the sun worshippers. Waliabudu miungu watatu ndani ya moja, ambao walikuwa Mungu Baba ambaye ni Nimrod, Mungu Mwana aliabudiwa siku ya Monday. Mungu Mwana aliabudiwa siku ya Tuesday ambaye alikuwa anajulikana kama Tammuz, akiabudiwa Tammuz Day ambayo ndio Tuesday. Alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mungu huyu anaitwa Tammuz. Utaona habari zake katika encyclopedia ya King James Version chini ya andiko ya Ezekieli 8:13. Pia kukawa na Mungu wa tatu ambaye alikuwa akiabudiwa siku ya Woman Day, ndiyo Monday, ambaye ni Mungu Mama, jina lake akijulikana kama Semiramis, aliabudiwa Monday, na vile vile pia aliyekuwa akiabudiwa mwezi wa Februari ambao ni Februata, akiabudiwa siku 29 kasoro siku 3 kwa ajili ya kutegwa kwa ajili ya hedhi. So siku ya Jumapili ilikuwa ni siku ya sun worshipers walioabudu jua, na ndio siku ambayo Freemasons watataka watu waabudu. Tuko pamoja?
Ndivyo nakuelewa.
Nadhani unanielewa. Ehe, na wewe unaabuduki siku gani?
Mimi sijaokoka bado.
Haujaokoka bado, na hata usiokoke.
Mimi ni pega.
Maana hata waliokoka wote motoni. Wewe ni pagan, na lakini nataka utoke kwa pagan, kwa sababu pagan habari zake hizi. Mpe hiyo mic. Msomaji, nataka Qur'ani sura ya 2 aya nambari 161.
Mwalimu
Anasema yeye ni kafiri.
2
61, pagan, yani anakiri mwenyewe.
161.
Ndio.
Hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri,
Hakika waliokufuru na wakafa hali ni makafiri.
au iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu
Maandiko yanasema hao iko juu yao laana ya Mwenyezi Mungu na ya malaika
na ya malaika na ya watu wote,
na ya watu wote. Kumbe pagani yako na laana ya malaika ya watu wote. Teremka chini.
wamo kwenye adhabu ya laana motoni,
Humo kwenye adhabu ya laana motoni.
watakaa daima.
Mpe, uko tayari kuugua?
Mimi bado sijatofautisha kati pagan na Mkristo kwa sababu
Sasa mimi nakwambia pagan yeye atakuwa kwenye adhabu ya laana wapi?
motoni.
Motoni. Na vile vile usijaribu kuwa Mkristo. Unajua kwa nini? 15:18 wa Korintho wa kwanza. Usibaki pagan na usikuwe Mkristo. Ndio.
15:18 wa Korinto wa kwanza inasema hivi, 15:18 Wakorintho ni wa kwanza 15:18.
Inasema nini? Wakorintho wa kwanza. Ndio. Ehe.
Naam, 15:18.
Ndio. Ndio.
Na hapo wao nao walala katika Kristo
Na hapo ndio waliolala katika Kristo mpe.
wamepotea.
Maandiko yanasema Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
So sasa hata ukitoka kwa paganism usijaribu kwenda kwa Wakristo, kwa sababu wao pia wamefanya nini?
Wamepotea.
Kama wamepotea, twende wapi? 626 Qur'ani nakupa njia 126.
6:126.
Ndio,
Ana hii dini ya Uislamu
ndio. Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
mpe.
Ni njia ya nini?
Islam.
Kwa hivyo ukitaka uongofu ufuate nini?
Islam.
Kwa sababu Uislamu una faida gani? 40 40. Sikiliza faida ya Uislamu.
40:40 Qur'ani inasema hivi:
Sio kucheza ngoma, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele. Jazakallah. Naona wanazidi kuelewa. Japokuwa Waislamu gharama tuliyopata ni gharama ya ruji, haiwezi lipa deni yoyote. Teremka chini. Mimi nasema ukweli kwa sababu hii ni dawa, sifalii kuficha. Majukumu ya kutangaza Uislamu ni majukumu yetu sote Waislamu, sio ya mtu fulani. Teremka chini.
afanyaye ubaya atalipwa sawa na uovu wake,
Afanyaye ubaya hatalipwa sawa ila na uovu wake.
na afanyaye wema
Anayefanya wema
akiwa mwanamume au mwanamke
akiwa lazima Muislamu huendi peponi hivi hivi, lazima ujitolelee utende matendo mema. Afanyaye mema akiwa mwanaume au mwanamke, lakini sharti awe na dini, na dini sio dini tu, iwe dini ya Kiislamu.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Basi Waislamu wataingia paradiso ama peponi.
waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe. Kumbe faida ya kufuata Uislamu ni kuingia wapi?
Mbinguni.
Paradiso. Ndio ndugu yangu, mimi naona ukuwe Muislamu leo, wasemaje?
Sasa unajua huwezi amua siku moja, lazima utafakari, kwa sababu pia unaweza ingia pale na upate majukumu ya kushinde.
Na mimi nakwambia wewe unapenda Yesu.
Nampenda sababu amenipea uhai.
Hebu angalia waliopenda Yesu kama walikuwa wakisubiri kuamua ama walikuwa wanaamua siku hiyo hiyo. 9:9 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 9:9 inasema hivi, Mathayo 9:9, naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate.
Ndio. Ndio. Yesu akamwambia Mathayo, nifuate.
Akaondoka akamfuata.
Mathayo akaondoka akamfuata. Mpe. Yesu leo akikwambia umfuate, utasubiri kufikiria ama utafuata?
Kulingana na vile Biblia ilisema, kwanza tutatokezea kanisa zingine tofauti tofauti. Huwezi
Sijakataa, nasema leo Yesu akikwambia umfuate, utamfuata ama utafikiria?
nitafikiria, siwezi kwa hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo hata Yesu huwezi mfuata hivyo hivyo, lazima ufikirie.
Lazima nifikirie.
Basi wewe ufai katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu Yesu 14:6 Yohana, wakati unafikiria fikiria unakuwa chips. 6 Yohana
14:6 Yohana inasema hivi,
ndio inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mpe. Yesu anasema yeye ndiye kweli, ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu yeyote ukiwa wewe ndani hauwezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate njia ya nani?
Yesu.
Ikiwa Yesu aliingia kanisani, uingia wapi?
Kanisani,
Kama aliingia kwa msikiti, uingia wapi?
msikitini,
4:16 Luka, angalia Yesu aliingia wapi?
4:16 Luka.
Unaona atapika anapita. Wewe hauwezi kuwa Muislamu kwa sasa. Tumejaza nafasi mpaka ukuje ukiwa hujapimia. Yaani application yako ulete ukiwa wewe si mlevi. Hauwezi kwenda ukanywa pombe hapo nje uniambie unataka kuwa Muislamu. Kwanza adhabu ya pombe ni viboko 80. Wewe unafaa utandikwe. Lakini sijawaambia atandikwe, nasema vile anafaa. Teremka chini.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, zimeinuka za mama Pima, hapo alipolelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio patie maiki. Yesu desturi yake, tabia yake, alikuwa anaingia katika nini?
sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Bado.
Au hujui? Muoneshe nyuma ya Biblia ndio tujue mahala Yesu aliingia, ndiposa na sisi tuingie. Inasema sinagogi ni nini?
Sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Nini? Mpe. Kumbe sinagogi ni nini?
Ni Ya Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, akaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Akiingia kwa msikiti atakuwa dini gani?
Msikiti Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni Na kama unampenda Yesu na wewe utakuwa nani?
Muislamu. Muislamu.
Uko tayari? Takbir. Kuwa Muislamu utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Haya maneno umesema unakuwa Muislamu. Tunayarudia kwa Kiswahili watu wasije wakakosa kuelewa. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu,
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, Nimekuwa Muislamu.
niongoze, nimekuwa Muislamu. Ungependa jina gani ya Kiislamu? Kuna Muhammad, Ali, Hassan, Hussein, Yusuf, Zakaria, Said, ni mengi sana. Abdurrahman, Abdul Wahab, Abdul Rashid,
Haji. Haji.
Ati?
Haji.
Haji sio jina. Haji wanaitwa haji wale ambao wanakwenda Maka kuhiji. So haji kwanza weka kando, wacha tuliweke kando kwanza. Chagua katika Muhammad, Ahmad, Yusuf, Said, Zakaria, Ibrahimu, Isaac, Isa, Abdurrahman, Abdul Karim,
Zakaria.
Zakaria. Takbir. Kwa hivyo tokea sasa wewe utaitwa Zakaria, utaitwa nani?
Zakaria.
Kwa utukufu wa huyu ndugu yetu ambaye anasilimu. Kuna Waislamu wameomba dua kwetu ambao ni wagonjwa. Kuna Muislamu ambaye ameomba mtoto wake amelazwa hospitalini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie shifa na afya.
Amin.
Kwa utukufu wa kuingia kwa dini ndugu yetu, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kila ambaye amesimama kwa ajili ya hii mashini ipatikane.
Amin.
Na kila atakayesimama kwa ajili ya hii mashini iweze kulipiwa deni iliyobakia.
Amin.
Mwenyezi Mungu afungulie milango ya riziki.
Amin.
Kama kuna heri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Kuna ndugu yetu ambaye ako na shida ya passport, ako nchi ya nje, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumrahisishia, aweze kupata passport upya.
Amin.
Kila mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu aweze mtatulia.
Amin.
Wanaoshiriki na sisi katika dawa, kila ambaye anasimama na sisi ili tutembee Kenya mzima na East Africa kutangaza Uislamu, Mwenyezi Mungu amnusuru kama anavyonusuru dini yake.
Amin.
Mwenyezi Mungu ameahidi ndani ya Qur'ani aliposema, intansurullaha yansurukum, ya Rabbi, kwa ahadi yako uliyoahidi wanusuru wote ambao wananusuru dini yako.
Amin.
Kila mwenye shari, kila mwenye kuleta shari katika dini yako, ya Rabbi muondoe.
Amin.
Kila mwenye kuleta heri katika dini yako, ya Rabbi mlete karibu.
Amin. Amin.
Kila mwenye matatizo yake, wabariki Waislamu ambao wamesimama na sisi katika mji huu wa Malaba.
Amin.
Wafanyabiashara, Mwenyezi Mungu wabariki katika biashara zao. Kama kuna shari iko karibu na wao, Mwenyezi Mungu waondolee.
Amin. Amin.
Kama kuna heri ambayo iko mbali, Mwenyezi Mungu waletee karibu.
Amin.
Tunakuomba utujalie hikima na ujuzi wa kuzidi kutangaza hii dini yako, kitusalishie kila penye uzito, wajalie familia zetu majumbani wao na subra wakati tunapotembea na kutangaza kalima ya la ilaha illallah.
Amin. Amin.
Tunakuomba ya Rabbi utujalie mwisho mwema tunapoondoka katika hii dunia, tutoke na kalima ya la ilaha illallah, tutoke katika hii dunia tukiwa katika njia yako ya kutangaza dini yako.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
Tupatane kesho, mkutano tutaendeleza siku ya kesho.